Chato 2020. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimeambiwa kwamba wasikilizaji wangu ni wengi sana, wako mpaka kule mbali, wanasikiliza watu wa kada mbalimbali, wa aina mbalimbali, wa imani mbalimbali. Asalamu alaikum. Maana hata hao kule Zanzibar nimeambiwa wapo wanasikiliza na kufuatilia vipindi vyetu, basi budi niwasalimie katika jina la Bwana. Ninawakaribisha tena na kualika katika mwendelezo wetu wa mafundisho yetu tunayoendelea nayo, semina zetu za sayansi ya uchumi na familia katika Biblia. Sayansi ya uchumi na familia katika Biblia. Leo kabla sijaenda mbele zaidi, napenda nisome maneno haya kutoka ndani ya Biblia. Jana tulikuwa tunaangalia mambo yanayotisha. Leo ndo tunaanza kelo. Jana tulikuwa tunaangalia mambo yanayotisha, yanayowatisha wanaume. Wanaume wanatishwa na kuna mambo wanayaogopa sana. Usione hivi, wanawaogopa wanawake hata wakikutana nao. Anakusalimu tu, lakini moyoni anakuwa anaogopa kwamba wakati wowote huyu mwanamke anaweza kabadilika akawa kitu kingine kabisa. Maana tulisema chanzo chake ni pale Edeni, kwamba Hawa alitembea kidogo tu, wameondoka wako vizuri na Adamu, lakini aliporudi akarudi na tunda. Sasa hata wanaume wa leo bado wanaogopa hivyo hivyo. Ukitembea utarudi na nini? Ukitembea utakutana na nani? Utahojiana naye vipi? Utamzidi ama atakuzidi? Maana wanawake wakitembea kidogo wanajiandaa kujibu hoja huko mitaani. Nilikwambia siku ile kwamba wakitembea, wakifika sokoni, stendi au mjini, anaanza kuitwa mara auntie, mara anaitwa mama mdogo, mara sister. Watu wengine anapiga miruzi, wengine anatoa upepo, wanafanya tss, utazani ni tairi inataka kutoa upepo. Wana lugha mbalimbali. Kwa hiyo pambano alilo nalo mwanamke mabarabarani na mitaani ni kubwa mno, tunawaombea. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 fungu la 21. Nasoma Biblia inayotumia Kiswahili hiki cha sasa, sio kile cha zamani. Anasema hivi, kila mmoja amstahi mwenzake. Kati ya wale wawili, mme na mke, kila mmoja amstahi mwenzake kwa sababu ya heshima mlio nayo kwa Kristo. Kwa sababu Kristo alipokufa msalabani aliokoa wanaume akaokoa na wanawake, bila kujali jinsia zao, udhaifu wao, namna yao au rangi yao, urefu ama ufupi ama uzito. Yeye aliokoa watu wote wanaokubali kumfuata katika maisha yao. Kwa hiyo Biblia inasema kila mmoja amstahi mwenzake. Tafadhali sana kina dada mlioolewa, mstahi mme wako. Na we mwanaume, huyo mwanamke unayeishi naye umstahi. Tustahiane ndani ya nyumba. Hilo ni agizo la Mungu katika Biblia. Fungu la 22 katika Biblia hii anasema, wake au wanawake wawatii waume zao kama kumtii Bwana, maana mume anayo mamlaka juu ya mkewe kama vile Kristo alivyo na mamlaka juu ya kanisa. Naye Kristo mwenyewe hulikomboa kanisa na kwa mwili wake au na mwili wake. Kama vile kanisa linavyomtii Kristo, vivyo hivyo wake au wanawake wawatii waume zao katika mambo yote. Naomba hako ukamalizie wewe mwenyewe. Katika mambo namna gani, msikilizaji wangu? Yote. Wawatii waume zao. Hili ni agizo la Biblia, sio agizo langu mimi kwa sababu ni mwanaume. Usiniangalie kwamba kwa sababu naye ni mwanaume ameanza sasa kujifagilia. Nazungumza kile ambacho Mungu anakisema. Enyi wake, wewe mtii mme wako. Tena anasema umtii katika mambo yote. Lugha ile ya kitabu cha Biblia Kiswahili cha Kiunguja kile cha zamani, anasema umtii mme wako katika Bwana.
Ikiwa hautaki ajali, hautaki shida katika maisha yako, katika ndoa yako, mtii mme wako. Mwanaume ukimtii umemaliza mambo yote. Tena utashangaa, unaweza ukasema umetumia dawa na kumbe sio dawa, ni utiifu peke yake ndiyo dai la mwanaume. Anaposimama mbele zako anahitaji umtii kwa kila jambo. Wanaume wanalo deni. Wanaume wao, Biblia inasema, enyi waume wapendeni wake zenu. Kila mmoja aligawanywa dozi yake, kibarua chake. Kibarua cha wanaume ni kuwapenda wake zao. Penda tu. Yaani wewe ni kupenda, ulimuoa, mpende. Biblia imesema mpende. Imesema fanya nini? Hata ikiwa jioni mpende, akibadilika mpende, hata akichokachoka mpende, meno yake kibomoka mpende, halafu kifuani yeye mpende, hata kama kibadilika mpende, akivaa vibaya mpende, maana ni wa kwako, mpende, akicheka hivi mpende, mpende. Nakupenda tu hivyo ulivyo, nakupenda tu. Nywele zimebadilika, nakupenda tu. Meno yamebomoka, nakupenda tu. Makucha yamekupenda tu. Vidole vimekatika, napenda tu. Hebu penda wewe, penda tu. Jamani, haleluya. Sasa wewe si ulimuoa, mpende tu hivyo hivyo, mpende. Amegoma kunenepa, mpende tu. Cha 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 cha, mpende tu. Kacha kacha, mpende. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulichagua mwenyewe. Usianze kujilaumu laumu hapa kwamba naona niliwahi. Uliwahi wapi? Hakuna cha kuwahi wala kuchelewa. Wewe penda tu, ndicho kibarua. Ni kazi ngumu kumpenda mtu. Amepika vibaya, mpende tu. Ameweka chumvi nyingi, mpende tu. Mpende tu. Ugali haujaiva, mpende tu. Yaani ni kibarua, ni afadhali hata nyinyi mmepewa kibarua kidogo kutii tu. Yaani akija hivi unamtii tu, akija unamtii tu, akiongea unamtii tu. Afadhali nyinyi kakutii naona ni karahisi. Kupenda, usifikiri ni kazi ndogo wewe. Kupenda ni kazi. Unaweza ukatoka jasho, unapenda mpaka jasho linatiririka. Penda tu. Leo tunashughulika na malalamiko ya wanaume, kero zao. Wanaume pia wanakerwa sana. Kimuona mwanaume ameanza kuyumba, hatulii nyumbani, anarudi usiku, wakati mwingine anadai kulikuwa na mechi. Siku hizi kuna kaujanja wanaume kameanzishwa kapya, eti wameachana na timu za humu Tanzania, wameanzisha upenzi na ushabiki wa timu ambazo hawajawahi kuziona wala hawajawahi kufikako. Ukimuuliza wewe unasema Liverpool, na wewe je Manchester, na wewe je Arsenal, na wewe je mimi je Real Madrid. Real Madrid mpaka unafanya na mikono, ulifikako Real Madrid wewe? Hajafika. Sasa hizi ndio zimeleta kamchezo kabaya. Unakuta mwanaume anarudi nyumbani saa 6 za usiku kama kakuku fulani kamechelewa na mikono amerudisha nyuma, maana kwanza timu yake imefungwa. Kwa hiyo anarudi anaona milango imefungwa, anajiandaa kuwa mkali kabla hata ya kujibiwa. Ganganga, fungueni, fungueni. Maana hata kule kwenye ukumbi nako amefungwa, na hapa napo amefungwa, maana mlango umefungwa. Ukimuuliza ulikuwa wapi? Tusiulizane. Hujui kwamba sasa hivi ni nani? Hujui kuna ligi? Kuna ligi ya Uropa. Ligi. Hiyo ligi, mdada mmoja akacheka alipomfungulia akasema, hey, niambie ligi ya leo. Vipi zilipokutana Manchester eh? Wewe una timu gani? Mimi Manchester. Mlikuwa na timu gani? Arsenal. Niambie Arsenal na Manchester mmefungwa bao ngapi? 2-0 au 1-0? Nilipambana na kesi hiyo Mwanza wakati fulani. Nikamwambia yule dada kwamba sasa anzisheni, mwambie mme wako kwamba sasa hivi muunganishe hiyo kebo ya kupata hizo channel, hiyo kebo muiunge nyumbani. Halafu sasa Mujipange. Yeye kama ni wa Liverpool, wewe mama sasa hivi anzisha tu sasa hivi wewe uwe wa Arsenal, alafu muanze sasa kupambania nyumbani. Aache kwenda huko, unamwambia kwamba leo tunawafunga, usiende popote, kaa hapa. Leo tunawafunga leo. Asiondoke. Wajanja wanajifanya wameenda kwenye ukumbi, kumbe wameenda kwenye ukumbi mwingine. Halafu kumbe ni Manchester na Arsenal zile za mbali, kumbe ni Manchester za umuhumu. Utakuja udanganywe tu kwamba leo ilikuwa inapambana na Arsenal, unadhani ni Arsenal ya mbali, kumbe Arsenal ya umuhumu tu ni hapo mtaa wa Msilale hapo Chato. Kuna Arsenal nyingine hapo. Alafu Arsenal ya hapo sasa inavaa sketi. Hiyo Arsenal ya wachezaji waliovaa sketi na Manchester ya waliovaa suruali. Zimekutana sasa. Alafu zikafungana mabao, zikaachiana kama kwenye sangapi hivi. Wanaume wanalalamika, wanasema hivi, mke wangu huwaamini watu wengine na kuwajali wengine kuliko mimi. Mfano, akiona wazazi wake, akiona marafiki au watoto, hata ndugu zake tu wakija, huyu mwanamke hanijali mimi. Mke wangu hutumia muda mwingi akiwa nao, utamsikia anacheka vicheko vya ajabu, lakini akija akikaa nami ananyamaza kimya. Ukimgusa kidogo anasema kwanza mimi naumwa, niache. Lakini akiwaona mashoga zake au marafiki zake kina shosti, unamuona anacheka ati, he! Kuna kina mama wana vicheko ndugu yangu. Naomba ninukuu kidogo kicheko. Naomba ninukuu ka kipande ka kicheko. Anaweza akaanzia chini hivi, he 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 he. He. Anashusha kicheko. Sasa baba wa watu anaangalia anasema, leo naona mke wangu naona leo amefurahi, kwa hiyo mambo nadhani mambo leo yako vizuri naona. Unaona anavyocheka. Wakiondoka wale rafiki zake akiwasindikiza, akirudi tu tayari usoni ameshabadilika. Sasa baba wa watu aliyezani kwamba labda leo sasa amechangamka kidogo amefurahi, mama fulani, nini? Mbona pale ulikuwa unacheka? Nilikuwa nacheka, kwani nilikuwa nacheka? Unajua nilichokuwa nachekea? Unakijua? Achana na mimi kwanza. Sasa mwanaume unaona kwamba ase kumbe bado giza, nuru bado haijaja. Wanaume wanalalamika, wanahitaji kuona tabasamu la mke. Mke anatakiwa kutabasamu kwa mme wake. Zungumza na mme wako, hata kama kuna mambo fulani yameenda ndivyo sivyo, kunyamaza na kuvuta midomo na kununa haisaidii. Tumia njia za kisayansi, za sayansi ya ndoa ambazo zitakusaidia kutatua tatizo hilo kuliko kununa haitasaidia. Jambo jingine, wanaume wanalalamika, wanasema mke wangu hataki kutembea nami, hataki kutembea nami, ila ni mzurulaji tu, hatulii nyumbani, anazurula peke yake. Utamkuta kwa shoga zake, utamkuta yuko mtaa wa pili, mara yuko mtaa wa tatu, nyumbani hatulii. Wapo wanawake ambao miguu yao ni miepesi, nyumbani hakai. Akiwa anapika sema, hey, subiri mapili, ngoja namaliza kupika dada, namaliza nakuja, hey. Tuje tupige stori hizo, nina neno kwanza. Sha, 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 sha. Akiona mchuzi umechelewa na inamisha jagi. Rrr. Mboga iive haraka, aende kupiga stori kwa majirani zake. Lakini akija nyumbani anakuwa amenyamaza kimya. Wanaume wanakerwa na hali hiyo. Ikiwa wewe haumuuzii mme wako tabasamu, haumtabasamii, haumchekei, hauzungumzi naye vizuri, haukae naye karibu, ngoja nikwambie ajali itakayokupata. Yapo madada. Hebu sema madada. Yalishaacha wazazi huko na huko, yamo mijini ndugu yangu. Kama ni siketi, yamevaa siketi fulani, sio nusu. Zamani ilikuwa inaitwa mini sketi, yani nusu sketi. Wala linaweza likavaa robo sasa. Robo. Halafu linamtafuta huyo wewe ambaye unamnunia, lenyewe lina biashara naye, linamsaka. Na lilishakula tenda kwamba subiri, yule jamaa yule baba, bonge la baba tolo amepanda juu. Yule mtoto namfukuzia mpaka dakika ya mwisho kitaeleweka. Hey!
Wewe unajifanya kumnunia, akienda mitaani akakutana na hilo limdada kwa mbali tu kwanza likatabasamu likacheka kidogo, anambia la, lakini uongo mbaya, mtoto wa kiume na wewe uliumbika. Watu wengine bana, basi bana ndugu yangu, labda tu kwa sababu ilitokea. Jamaa sema kwa nini? Unajua mwanaume akisifiwa tu anajipanga na kaa sawa. Sio hivyo, kwani kwanza habari, oya uko vizuri? Mimi niko poa tu, labda mimi bwana niko gudi tu, niko gudi. Yaani likimpiga maneno mawili matatu na linatabasamu likicheka namna hii, utashtukia anasema sasa huwa unakunywa nini? Kunywa basi kinywaji kidogo hapa. Kinywaji. Aya, linakataa, halikatai. Hela yako ya matumizi mnaanza kugawana na lingine. Mtabasamie, mchekee mme wako, linda mme wako. Biblia inasema mwanamke linda mme wako. Wewe unamnunia, yatamchekea kule, akichekewa anavutika. Lakini ikiwa nyumbani huyu baba ameshiba tabasamu la mama wa nyumbani, kule mitaani hata wakitabasamu kwanza na shamba tu, tabasamu, tabasamu gani hilo la mbali? Mi kule nyumbani huwa akitabasamu kwanza anabonyea na mimi nabonyea, alafu tunakutana tabasamu kwa tabasamu, yani pua kwa pua, kwa pua. Ameshiba tabasamu la nyumbani. Hiyo ni sayansi ya ndoa. Jambo jingine wanaume wanachukia ama wanakerwa sana, wanasema mke wangu kazi yake ni kunilaumu tu, jambo dogo likiharibika ananilaumu, kana kwamba mimi mwanaume hakuna chochote kizuri ambacho ninafanya pale nyumbani. Kuna wanawake ni wataalamu wa lawama, wataalamu wa lawama husahau mambo mazuri ya waume zao, kazi yao ni kuzungumzia yale mabaya. Baba wa watu maskini labda alikosea kidogo, alifyatua tofali, mbuzi wakapita wakakanyaga tofali zikaharibika. Mama ndaka, hey, angalia mwanaume huyo alifyatua tofali dada. Hapo mbuzi zikapita zikayakanyaga. Hey, hey. Mwaka jana alijaribu kulima nyanya huyu. Akalima nyanya ukungu. Pyu. Jamani huyu mwanaume hey, bara tupu mkosi. Mwisho mwanaume anajiuliza, hivi mimi kweli mbona nachekewa tu, kila kitu mimi kwangu ni kibaya? Ina maana kila kitu ni kibaya tu, eh? Ni kazi zangu mbaya. Ina maana nyumbani mabaya tu, mabaya tu. Labda mambo yangu yote mabaya, labda kila kitu mimi kibaya, labda kila kitu kwake mimi kwangu ni kibaya. Na kama vitu vyote ni vibaya, basi unamvunja moyo. Mwanaume anahitaji kutiwa moyo, umsifu. Wakati mwingine unamwambia bonge la baba, umejitahidi. Hata hivyo, pamoja na kwamba mbuzi wamekanyaga, lakini najua nia yako ilikuwa ni nzuri. Songa mbele, niko nyuma yako. Unaona jamaa linavimba, asema hata hivyo mimi nilikuwa najua. Unajua mwanaume akisifiwa kidogo anatangaza, si unajua tena. Yaani sisi uko wetu Yaani waga tukosei, mambo yetu yako juu, yako juu yani. Angalau anajisikia basi amesifiwa, na anza na kutangaza ukoo. Kumbe kwenye ukoo wengine walipataga zero, wala usimkumbushe. Usimkumbushe hao. Mkumbushe tu wale waliofanya vizuri. Jambo jingine wanaume hawapendi, wanakerwa, wanasema mke wangu haongei nami, ni mkimya, kamwe hapendi kusema siri zake kwangu, utazisikia kwa majirani. Hili jambo ngoja nikae vizuri nikwambie. Ni marufuku na ni mchezo mbaya na ni tabia mbaya. Mwanamke wa kwanza kumwambia siri zako pale nyumbani ni mme wako. Shangaa sasa, siku moja ilitokea hivi. Mama mmoja akawa anaumwa tumbo. Haya matumbo, kina mama wanaumwa matumbo wakati mwingine. Akaumwa tumbo likakata, tumbo la chini likakata. Akaenda kwa shosti yake kwa kajirani. Shosti, yani nimesikia nimelala tumbo hilo limekata, limekata hili tumbo la chini limeuma. Niambie we, mwaka jana pia nilisikia ulisema unaumwa tumbo. Halafu kanamcheka anasema, hey shosti, sema vizuri usije ukawa umekwama. Au ulimwacha shemeji labda ukazunguka zunguka kidogo? Hamna, sijaenda popote kuzunguka. Sasa sikiliza, kanajifanya kadaktari tayari, maana si ni karafiki. Kanaanza udaktari hapo, kanamwambia sikiliza, kanunue tetracycline, changanya na chlorphenicol, weka na Panadol. Alafu maana ni daktari mwenyewe hajaenda, yani aliishia la saba kwanza. Daktari unayemuuliza aliishia la saba huyu.
Kana mchanganyia madawa, na huyu mama kwa sababu anakaamini anaamua kwenda kuyanunua. Mafurushi mafurushi ya dawa, mafurushi mafurushi analeta ndani. Mume hajaambiwa na wala hana habari kwamba mke wangu anaumwa nini, anaumwa tumbo na ameenda kununua dawa. Shangaa mwanaume anatoka kazini jioni, humo ndani anajaribu kupekua pekua, anashangaa kifunua kitambaa cha kwenye meza ya chumbani, anakuta mzinga wa mafurushi ya mavidonge, maantibiotiki na mengine ya ovyo yamejaa humo. Ndipo mwanaume anashtuka, hey, mzigo wote wa mavidonge haya nani anaumwa hapa? Jamaa linaita, "Oi mama, mama, mama Mwaju, abe njoo kwanza." Akamwambia kuna nini hapo? Alafu jamaa linaangalia na kwingine. Kuna nini hapo kwenye meza? Ha? Kuna nini hapo? Kwani kuna nini? Si hamna kitu, kwani funua hicho kitambaa, kwani kuna nini? Si ni dawa tu, dawa. Hizi dawa kwa nini zimefichwa? Unaumwa nini? Umeanza lini? Ngoja nikupangie maswali nitakayokuuliza. Unaumwa nini? Ulianza lini? Nani daktari wako? Nani alikuambukiza? Mlikutana naye wapi? Ilikuwa ni kwa muda gani? Ni siku zote au? Nakwambia umeleta ajali. Daktari wa kwanza nyumbani ni mme wako. Sema jamani, haleluya. Yaani mme wako awe wa kwanza wewe kumwambia shida unayoumwa, hata yale magonjwa unayozani kwamba ni asili eti labda ni tumbo la kike. Tumbo la kike wa kwanza kumwambia ni mme wako. Tena unamwambia mkiwa kabisa kule nyumbani kwenu kule kwa wawili, makomeo yamefungwa na neti zimeshuka, ndipo unamwambia kwamba sikiliza mzee, najisikia vibaya na ninaumwa. Halafu unashika, unajua hawa kina baba wana stethoscope. Ile wanayovaga madaktari, ile ya kupimia joto, ile stethoscope ile ya kupima mapigo. Huu mkono wa baba unaushika kama stethoscope, unaanza kutembeza kwamba hapa panauma, hapa, halafu tena na hapa panauma, halafu ukiteremka sasa hapa hivi kwenda Gongo la Mboto, ukikatisha kwenda Kariakoo ndio hatari sasa, hatari kabisa. Yaani utaona kwanza linakuhurumia, nasema oh, pole sana. Kwa hiyo Gongo la Mboto, Gongo la Mboto ni hatari. Kwa hiyo tukirudi hivi we. Yaani nakwambia ni hatari. Kariakoo leo biashara haziendi. Utaona lijamaa linakata na tamaa, basi linaamua kulala, linaangalia Mwananyamala. Basi ngoja tulale Mwananyamala. Linalala limeangalia Mwananyamala, maana limegundua basi Kariakoo soko limefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama haujaliambia na wala halina habari, linaleta fuso ya viazi Ulaya kushusha Kariakoo na soko limefungwa, utaliambia. Na huku pameandikwa no parking, ngombe leo tuna parking, no parking, no parking for hakuna, tuna parking. Ndipo mnaanza kugombana hapo Kariakoo sasa, nachukuana msebe msebe kwenda mpaka posta. Ya nini? Wanaume wanalalamika jambo jingine, wanaume wanasema namna hii: mke wangu huniambia mambo yake kwa mafumbo, kwa maneno ya mafumbo, lugha ya vitendo. Tena anaimba nyimbo fupi fupi za mafumbo, anaimba nyimbo fupi fupi za mafumbo, eti vijembe shoka, kwamba atajua tu. Mwanamke anachukia, akishachukia analiangalia li mwanaume kulipiga hawezi, kukataa kulipikia siwezi, litanipiga. Anachukia, kwa hiyo anafunga kuongea, anaamua kuimba nyimbo fupi fupi za majuto. Nane, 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 nane. Kanitoa kwetu kwa baba na mama, kwa vigelegele na heshima nyingi. Eboneni sasa anavyonitesa. Mateso, mateso. Mwanaume anaangalia kwamba nini? Jamani, sinaimba hizo ndo taarabu hizo. Wakati tunakuwa sisi. Anaanza kuimba kama ni Mkristo, anaona kwamba nisiimbe hizo ataninasa, maana mimi kule kanisani ni shemasi, ni Mkristo. Anaamua kutafuta kawimbo ambako hakama kwenye kwaya zote za Dar es Salaam wala za Mwanza wala za Musoma hazijaimba, za Kenya wala za Uganda hazijaimba. Kafupi tu kakolasi, na uje Yesu, na uje, na uje Yesu, na uje, mateso yamezidi, na uje Yesu, na uje, mateso yamezidi, okoa Yesu, okoa, okoa.
Ukimuuliza kwamba hii kwaya ni ya Rwanda, hakuna. Hii kwaya ni ya Zanzibar, hakuna. Yaani anapiga vijembe eti mpaka kieleweke. Oh, hatari kubwa sasa kama akiwa ni wakule wa mahadhi ile ya pwani. Wale watu wa mahadhi ya pwani watanielewa vizuri, wale wanaoshughulika vizuri na zile tarabu. Tarabu ni miongoni mwa nyimbo zenye vijembe na shoka. Mama mmoja aliwahi kumwimbia mume wake hivi: nilizani mlinzi wa maji kisimani, chula umejinyatua na kujitosa pembeni. Sasa li jamaa likaanza kutuna kwanza kwenye shati kwamba kwa hiyo mimi ndio chula eti. Kaja dada Lukia na ndoe mkononi, chula umejinyatua umejitosa pembeni. Alipoona kwamba ni kama halijamjali, akaona hiyo haijaingia, ngoja nimtafutie nyingine. Mimi ni kisiki cha mpingo, wenye shoka wameshindwa, unanijia na panga, unajisumbua. Hapo sasa lijamaa likasema, kwa hiyo ni nani? Jamani, si ni tarabu. Kwa hiyo mimi nina shoka, mimi nina panga, wenye shoka walishashindwa. Wenye shoka wameshindwa panga. Kwa hiyo mimi ni panga. Siku nyingine mama alipoona huyu baba hajakaa vizuri, leo nataka nimgonge yenyewe kabisa, lazima twatachukia, akipanda tunapanda naye. Yule mama akaimba wimbo ambao nakushauri usije ukauimba. Ukimaliza tu beti la kwanza umeshalia. Liache, liache, shamba limesha kushinda, wanalilima wengine. Unajua alimaliza tu beti, jamaa likasimama likasema, kwenye hili sasa utanieleza nani analilima hili shamba siku hizi? Jamani, si nilikuwa naimba? Hamna, huo sio wimbo, ni neno kabisa. Jamaa likafunga na mlango, naomba uniambie, naomba uniambie nani analilima shamba langu? Jamani, nilikuwa naimba. Likampiga, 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 linamuuliza swali, mwisho likabadilisha swali. Naomba uniambie vizuri huyu anayelilima. Mmeanza lini? Hatujaanza jamani, nilikuwa naimba tu. Wewe kumbusikiagi. Takuvunja kiuno leo. Jamani, umeanza lini? Hatujaanza. Mwisho akaona ehe, litaniua na mlango limefunga. Tulianza wiki iliyopita. Ehe, ni mara ya ngapi? Ni mara ya ngapi? Swali ukijibu hili linazaliwa swali jingine. Kwa hiyo ni mara ya ngapi mmefikisha mara ya ngapi? Sio dawa. Na kutangazia dawa kutoka katika sayansi ya ndoa, sayansi ya familia na uchumi. Mambo yakiharibika ndani ya nyumba yako, anza na Bwana Mungu kwanza. Anza na Mungu kwanza. Anza na Mungu, muombe Mungu akupe hekima na maneno ya namna ya kuja kuzungumza na mme wako. Kesho kutwa nitawapa njia za namna ya kusuluhisha. Namna ya kusuluhisha mambo yakiharibika ndani ya nyumba kupitia sayansi hii ya ndoa. Lakini kamwe usimwimbie mme wako nyimbo za majuto au nyimbo za vijembe na shoka ili kumchimba ukizani ni dawa. Badala ya kupunguza utakuwa unaongeza shida. Ukitaka kupunguza shida, tulia kwanza, anza na Mungu. Ndoa hiyo ulipewa na Mungu. Aliyeanzisha ndoa kule Edeni ni Mungu. Aliyeumba manaume akayatengeneza hivyo, yana ndevu, yana besi, yamekaa hivi, ni Mungu. Mwambie kwanza Mungu kwamba Mungu, sasa hili la hapa limesha hasara, naomba tusaidiane Mungu. Kisha unachukua hekima na maarifa, hatua ya kwanza ya namna ya kusuluhisha mambo katika nyumba yenu. Kesho tutamalizia kero zingine zile zilizobaki. Zimebaki kero zingine 6, tumemalizia 6. Kesho tutamalizia 6 ili kesho kutwa tutoe solution, tutoe ufumbuzi. Mambo yakiharibika upande wa wanaume na upande wa wanawake, hizi kero tufanye nini ili tukae pamoja, tukubaliane, ili tuwe na umoja na mshikamano na upendo na furaha katika nyumba, tujenge maendeleo yetu ya sasa na ya baadaye katika familia zetu. Simameni tuombe. Baba yetu mwema na Mungu wetu, tunakushukuru tena jioni ya leo umetujalia Kuangalia kero hizi ambazo wanaume duniani wanakerwa. Yanaonekana ni kama mambo madogo sana, lakini kumbe ni makubwa. Yanaweza kumfanya mwanaume akayumba na kutoka katika familia yake. Kama kuna familia moja ilikuwa imeshaingiliwa na mgogoro kati ya hii tuliyoitaja, neema yako Yesu Kristo kakae katika nyumba hiyo. Suluhisha yule baba na yule mama, shida yao imalizike. Ingilia kati Mungu wangu. Lete amani na suluhu na furaha katika nyumba za watu wako, wapate nafasi ya kufanya kazi kwa ajili ya uchumi na maendeleo yao. Endelea kuibariki mikutano yetu, endelea kumbariki pia mhutubu wetu anayekuja mbele yetu. Ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba, amen.